Tembo wavamia kijiji cha Kirinjiko kata ya Mwembe wilayani Same na kufanya uharibifu wa mazao na miundombinu.
Kwa kweli katika kijiji chetu kuna tembo ambao wanaingia na kuharibu baadhi ya miundombinu ambayo ipo katika eneo hili pamoja na mazao ambayo wananchi wameandaa kwa ajili ya masuala ya kiuchumi, hasa masuala ya biashara. Tembo hawa wanaingia mida ya jioni kuanzia saa 12 jioni mpaka usiku. Hayo mazao ambayo wanang'oa ni pamoja na miogo, mapapai, mipapai pamoja na nyanya.
Wakiongea na An-Nuur juu ya kadhia hiyo, wananchi waishio katika kijiji cha Kirinjiko wameomba serikali kuwatoa tembo hao kwani wana muda mrefu sasa, takriban mwezi mzima katika kijiji hicho.
Jina naitwa Musa Athumani Jilejeza, ni mkazi wa Kirinjiko Islamic. Ushuhuda wangu mimi binafsi, tembo wamekuwa wakiingia katika eneo letu na kufanya uharibifu wa mara kwa mara. Na ni uharibifu wa miundombinu ya kituoni kwetu, lakini binafsi ni uharibifu kwangu mimi binafsi, washafanya uharibifu katika maeneo yangu, katika bustani zangu binafsi. Mazao ni mihogo, papai na mboga mboga nyingine, lakini athari kubwa ambayo imepatikana pale kwangu ni mihogo yote pamoja na mipapai yote wameharibu yote. Tatizo letu hili lina muda takriban si chini ya miezi miwili takriban na zaidi toka lianze. Japo linakuwa ni kwa awamu, wakati mwingine wanaonekana, lakini then kuna muda kidogo wanapotea, lakini toka walivyorudi awamu hii ya pili, yani wana takriban mwezi hawajaondoka, yani wako hapa hapa kwa awamu hii ya mwisho.
Kwa jina anaitwa Omari Juma Salim Mangilile, ni mkazi wa kijiji cha Kirinjiko. Kwa kweli tembo limekuwa ni tatizo kubwa sana na ni tatizo sugu. Wanazidi kuvamia maeneo ya raia, wanashambulia mimea mbalimbali, sasa mipapai, nyanya na mazao mengine. Jana kuanzia mida ya saa 12 jioni wamefika na wakakaa hapa hadi mida ya usiku mkubwa, walikuwa bado wanaendelea kuvinjari eneo hili. Kwa kweli tuna hofu kubwa sana sasa. Ukiangalia tuna watoto wadogo ambao wanashindwa kucheza katika maeneo yao ya kuchezea, na hivyo tunaomba serikali tusaidie iwaondoe hawa tembo. Kwa kweli wanatishia usalama wetu, tunashindwa kutembea kwa amani. Kwa kweli niliwekeza hapa kilimo cha mipapai. Nimewekeza mipapai takriban 50 na kidogo, lakini hadi hivi sasa tunavyoongelea imebaki mipapai kama 20, na inavyoelekea wataimaliza yote, kwa sababu kila siku takriban wanakuja kwa mwezi mzima. Kwa hiyo tumejaribu kupambana kwa njia ambazo tunaziona za kuweka taa, lakini haisaidii. Wana mchezo wa kuzoea, tembo anazoea taa, na hivi sasa hata kwenye taa hii jana nakwambia wamekuja wakala mipapai kama miwili.
Akithibitisha uwepo wa tembo hao katika eneo hilo, mkuu wa wilaya ya Same Bi Rosemary Staki alisema.
Ni kweli si jambo la mara ya kwanza, limekuwa likitokea wakati fulani kwa kujirudia kwa miaka hii ambayo tumejiona tuko Same, na ni la msimu. Kila mwaka kuna msimu ambao tembo wana tabia ya kutoka ndani ya hifadhi na kutoka nje kwenda nje ya hifadhi. Lakini kwa mujibu wa maelekezo au wataalamu wanatuambia kuwa inatokana na tembo wana njia yao ya kihistoria ambayo kawaida huwa hawaiachi ile njia. Kwa hiyo kuna msimu ambao wanaikumbuka ile njia na kuja kuirudia na kutaka kupita tena kwenye ile njia. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wananchi wa Same. Yale mambo ambayo tunaelekezwa ya kuchukua tahadhari tembo wanapotokea au tunapowaona, tuendelee kuyazingatia sana. Lakini tumeendelea kuelimishana na kukumbushana umuhimu wa hao wanyama kwenye nchi yetu na faida zao pia. Lakini kama Mwenyezi Mungu ametuumba sisi akatupa akili na utashi, umuhimu wa sisi kuwathamini wale wanyama. Maana bahati mbaya Mungu hajatupa akili zinazofanana nao. Kwa hiyo kazi yetu sisi pia ni kuona namna ya kuwalinda wakae salama. Sasa yote hayo tunaendelea kukumbushana, lakini faida za hao wanyama tumeziona kwa nchi yetu. Watu wanatoka kilomita kadhaa duniani kwa ajili tu ya kuja kumuona huyu tembo, na anatuachia hela nyingi za kigeni ambazo mwisho wa siku zimekuwa na faida. Kwa hiyo tunachoendelea kukifanya ni kuelimisha watu sisi kuwa tunao wajibu wa kuhakikisha tembo wanakuwa salama, na tunao wajibu wa kuchukua tahadhari tembo wasilete madhara pia kwa binadamu na kwa mazingira yetu ambayo yametuzunguka. Sasa kama ni la leo, maana tathmini haijafanyika, lakini kama ni la juzi, tathmini inakuwa imeshafanyika, kwa sababu vile vitu vinatakiwa vifanyike haraka baada tu ya tukio. Najua muda ukishapita baada ya tukio, hata ule ushahidi unaweza usione ile athari. Ukienda kwenye shamba ambalo limeharibiwa mwezi uliopita, unaweza usijue kama lilishaharibiwa kwa sababu hupati ile kumbukumbu sawa sawa. Kwa hiyo inafanyika tu baada ya tukio, wao wanatakiwa watoe taarifa eneo husika, wataalamu wanaenda kufanya tathmini. Tusipopata taarifa za namna hiyo sisi haitusaidii sana, kwa sababu hata leo unaniambia wamelala Kirinjiko, wewe ndio unaniambia, lakini wangekuwa nimepata taarifa hiyo mapema ingenisaidia, kwa sababu ikitokea kuwa tembo hao wamekuwa sasa wanaweka kambi mahali, hata watu wa KDU huwa wanahamia pale kufanya kumaliza hadi tatizo liishe. Lakini kama ni wakuja mara moja, anasema walikuja jana wakaondoka, walikuja juzi wakaondoka, hapo hatuwezi kuweka kambi. Sasa unajua mtu akikata tamaa sio taarifa, kumbe anajizibia mambo mazuri ambayo yangefanyika kwa kutoa taarifa. Kwa hiyo nitoe wananchi wito tu kuwa serikali ya awamu ya tano wanaijua ilivyo makini, na kipaumbele kikubwa ni kushughulikia kero za wananchi. Kama ndio kipaumbele, kwa nini wao waogope kutoa hizo taarifa ambazo huenda zitatufanya sisi tuvunjike mguu kukimbilia matatizo yao? Sasa tusipozipata hatutajua kama kuna shida sisi kutufanya tukimbie. Mwisho niwakumbushe wananchi wenzangu wa Same, rasilimali ya mbuga ya wanyama ya Mkomazi tuliopewa ni rasilimali ya baraka toka kwa Mwenyezi Mungu. Wengine wangetamani waweke, ndio waona hawana mbuga ya wanyama na kutafuta zoo wasafirishe mnyama amweke. Sisi tumepewa pamoja na adha walizonazo hao wanyama juu yetu, lakini bado niseme tunao wajibu wa kuendelea kutunza hiyo mbuga na kuwatunza wale wanyama. Lakini niwakumbushe kuwa kunapotokea changamoto, ndio maana serikali tupo, tupeni taarifa kwa wakati ili tuweze kuchukua tahadhari au hatua kwa wakati ambazo zitapelekea wananchi waendelee kukaa kwa amani na utulivu. Mimi kama mwenyekiti wa usalama wa wilaya, tungetamani wananchi wa Same wafurahie hicho kivutio, wasione kama ni kero, lakini wakae kwa amani na utulivu. Na niwakumbushe tarehe 28 msiache kwenda kupiga kura kwa ajili ya kuchagua viongozi wetu mahiri waendelee kutuvusha katika miaka mitano tena ya awamu ya tano. Asanteni sana.
Mtazamaji wa An-Nuur TV, nikiripoti kutoka hapa Same mkoani Kilimanjaro, ambapo nimeripotia tukio la tembo ambao wameleta uharibifu wa mazao pamoja na miundombinu katika kijiji cha Kirinjiko, kata ya Mwembe hapa wilayani Same. Mimi ni Akram Tesua wa An-Nuur TV.